Yafaa niende join shule. Hiyo ni ilikuwa nafaa.
Na mtazamaji, karibu ndani ya Chanuboy TV, ukipenda niite Chanuboy, maana nakuletea mengi zaidi. Chi!
Ilifika, ilikuwa inafaa tu join 23rd. Imefika date 21st. Unaangalia hivi mzazi anakuambia sina any. Ukiangalia source nyingine anakuambia itabidi uende udefer. Wenye kudefer amuelewi ni kufanya nini? Ni kwenda huko useme yuko ready, uandike barua, utarudi ukiwa ready. So tulitoka na ndugu yangu hadi shuleni tukienda na hiyo akili ya kudefer. But Mungu naye nani? Eh? Kufika hivi kwa shule, unajua hatukukuwa na hiyo fee yote, tulikuwa na nusu. But Mungu akapitia hapo ndani. Hatukuambiwa ati inafaa ulipo yote ndio portal yako ifunguliwe. Baada ya kulipa ile kidogo yenye tulikuwa naye nusu, nashukuru Mungu kila kitu kilifunguka, portal lilifunguliwa. Alafu yenye ilibaki mwisho kabisa, ukienda kumaliza semester huwezi fanya mtihani kama hujamaliza. Unasikianga ile umefika mwisho unasema basi sasa mimi mtihani sifanyi. Nikaanza kupanga vitu zangu nirudi nyumbani. Kupitia kwa maombi, nikaomba Mungu nikamwambia, itakuwaje nimesoma hii semester yote ifike mwisho nikose kufanya mtihani? Mungu kupitia kwa maombi yangu na wenzangu wenye tulikuwa tunaomba nao, muujiza ulitokea. Ilikuwa hiyo siku ulcers zimepanda kwa tumbo. Nimelala kwa nyumba kwa room yangu, nashangaa sasa hii mambo itakuwaje. But ilikuwa na Thursday, na hiyo siku inakuanga siku ya prayer. Sasa hiyo siku ulcers zilikuwa zimeleta shida kabisa. Unasikianga tumbo inakuwasha mpaka unasikia kunia hapa juu. Ilikuwa hivyo. Kuamka ngumu, lakini nika.
Thanks for watching the video. Subscribe to my YouTube channel for more information.